Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV. Kama ambavyo Waswahili wanasema duniani kuna mambo na kuna visa, basi ngoja nikupatie kisa kimoja ambacho kimekuwa gumzo kutokea huko mjini Munich. Ni kwamba shirika la ndege la Lufthansa lililazimika ndege yake kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Indira Gandhi baada ya abiria wawili kugombana katika ndege hiyo, ikibainishwa kwamba ni mume na mke. Ndege hiyo ilikuwa njiani kutoka mjini Munich, Ujerumani kuelekea Bangkok, mji mkuu wa Thailand, ambapo ilitua katika uwanja wa ndege wa Indira Gandhi kwa lengo la kumaliza mzozo ulioibuka ndani ya ndege hiyo na kusababisha kero kwa abiria wengine. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ikiwemo iliyochapishwa na gazeti la Indian Express, ilibainisha kwamba maafisa wa ndege wanasema kwamba ndege hiyo ilifika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Indira Gandhi siku ya Jumatano, ambapo kwa mujibu wa maafisa wa usafiri wa anga walibainisha kwamba ndege hiyo ilitua katika uwanja huo kwa sababu ya mgogoro kati ya mume na mke, na bado chanzo hakijajulikana zaidi, lakini kutokana na mgogoro wao ndege iliacha kusafiri kwa muda na ikabidi itue katika uwanja huo kwa lengo la kumaliza mzozo huo. Shirika hilo la ndege la Lufthansa lilibainisha kwamba katika taarifa yake mume na mwanamke huyo walitolewa nje ya ndege baada ya kutua India kwa muda badala ya kuelekea kwanza Bangkok, ambapo shirika hilo pia lilisema mwanaume huyo aliomba msamaha. Inasemekana kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ikiwemo wafanyakazi wa ndege walibainisha kwamba awali waliomba ruksa ya kutua katika uwanja wa Pakistani, lakini baada ya kushindikana rubani alichukua ndege hadi Delhi ambapo abiria huyo alikabidhiwa kwa maafisa wa usalama wa uwanja huo. Taarifa zaidi zinabainisha kwamba abiria waliokuwa wakigombana ni Mjerumani na mkewe mkazi wa Thailand, na kwa mujibu wa gazeti hilo la India Express, mwanamke huyo aliwaeleza wafanyakazi wa ndege hiyo hapo awali ya kwamba mumewe ana tabia ambazo hazifai ikiwemo ya kumtukana. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ikiwemo iliyotolewa na gazeti hilo la Indian Express, lilibainisha kwamba hapo awali mwanamume huyo alitupa chakula kilichotolewa kwenye ndege hiyo, kisha akajaribu kuchoma moto blanketi kwa kutumia kibiriti, na baadaye katika harakati hizo alitoa maneno makali ikiwemo kumtukana mkewe. Inaelezwa kwamba kutokana na hatua hiyo ndipo wafanyakazi wa ndege walipomweleza rubani hatua hapo Pakistani kwa lengo la kumaliza mzozo huo, lakini kutokana na kushindikana, basi ndege hiyo ikaelekea hadi uwanja wa Delhi. Ndipo hapo maafisa wa uwanja wa ndege walipomchukua mwanamume huyo na kumkabidhi kwa maafisa wa usalama zaidi kwa lengo la hatua za kisheria kuchukuliwa. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti tu na dondoo za kimataifa yaliyotokea huko mjini Delhi juu ya mwanaume huyo aliyezua gumzo baada ya kumtusi mkewe ndani ya ndege, hivyo ndege ikabidi itue katika uwanja huo wa Indira Gandhi.